Moyo wangu wote, nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, yeah. Nataka nikuabudu kwa moyo wangu Yesu, wewe wangu wote, kwa moyo wangu wote. Unatafuta watakao kuabudu kwa roho na kweli, nayatoa maabudu yangu kwako, e Bwana, yapokee. Ulisema unaweza fanya mawe na miti kusifu. Najitoa kwako Bwana wangu leo, nataka nikuabudu. Roho yangu inatamani kukuabudu wewe peke yako, nafsi yangu inatamani kukuimbia wewe peke yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninayo furaha tena kuwa mbele zenu kuleta neno la Mungu ambalo Mungu ametupa. Namshukuru Mungu kwa kibali na neema ambayo anatukirimia kila itwapo leo. Leo tutaendelea na somo letu na ninaomba sasa tuombe ili tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu tena ambao umetupa kibali na neema tuweze tena kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, ninakualika utufundishe, ninakualika useme nami, useme na kila anayesikia na kutazama kipindi hiki, neno lako lenye nguvu, lenye uweza, likapate kumgusa na kufanya jambo zuri kwenye maisha yake. Baba, wewe ni Mungu ambaye umesema pasipo imani hatuwezi kukupendeza. Tunahitaji kuwa imara katika imani, imani inayotenda kazi. Asante kwa vipindi vilivyopita na asante kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kuendelea nacho. Roho wa Mungu tawala, tamalaki, kamhudumie kila mmoja anayesikia na kutazama katika jina la Yesu, sawasawa na neno lako. Na kabidhi yote mikononi mwako, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Basi tunaendelea na somo letu linalosema nguvu ya imani kupokea mahitaji yako au kupokea matarajio yako. Tulianza kuona kwamba Mungu ndiye chanzo cha mahitaji yetu na baraka zetu zote ambazo tunazihitaji na kuzitamani katika maisha yetu. Lakini tukaona kwamba ni lazima tuwe na imani ya kumwamini Mungu ambaye ndiye mpaji wa vyote, na hata tunapokwenda kumuomba maombi yetu ni lazima tuombe kwa imani. Kwa hiyo basi, imani ni kitu cha muhimu sana ili sisi tupokee mahitaji yetu. Tukajifunza kwamba imani hutenda kazi na imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaanza kukiona kile unachokihitaji kwenye ulimwengu wa roho kabla hujakiona kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Tukaona mambo muhimu ambayo yanasaidia imani iweze kutenda kazi. Tukaona jambo la kwanza, lazima usimame na neno la Mungu linasema nini kuhusu hilo hitaji. Kwa hiyo neno linavyosema kuhusu hitaji hilo, na wewe ni nani mbele za Mungu ambaye ni mpaji wa vyote, ukilisimamia neno, ukalikiri neno, ukalifanyia kazi, basi utapata kupata majibu yako. Lakini pia tukaona kwamba ni lazima uliamini hilo neno. Ukiwa na neno tu lisipokuwa na imani haliwezi kukufaa. Kwa lazima neno lile ulisome kuhusu hitaji lako. Kama ni mgonjwa, ujue kwamba neno linasema Mungu ni Mungu atuponyaye, na kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa hiyo kwa neno hilo tu una uhakika kwamba kwa kupigwa kwa Yesu umepona, hata kabla hujaona badiliko kwenye maisha yako, kwenye afya yako. Lakini sasa lazima uamini, kwa sababu usipoamini sio rahisi kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa amini.
Na imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kwa unapoliamini neno, inakuwa ni haki yako kupokea majibu hayo mbele za Mungu. Lakini tukaona jambo jingine ni kwamba ni lazima uumbe kile unachokihitaji kwa imani. Tunaumba kwa kutamka, tunaumba kwa kukiri. Tuliona kwamba Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi kwa kutamka. Alikuwa anasema na iwe, liwe anga, linakuwa anga. Kwa hiyo unapotamka kwamba mimi ni mshindi, na unakuwa mshindi. Na yaweza yote, Mungu anakupa kuweza. Kwa ni lazima matamshi yako yaendane na neno la Mungu linavyosema. Epuka sana kukiri na kutamka maneno ya kukata tamaa, maneno ya isiyo na maana, maneno ya laana, ya kujilaani au ya kujilaumu, manunguniko. Tamka neno la Mungu linavyosema. Kama wewe ni kichwa, sema mimi ni kichwa, sio mkia. Ninaposoma lazima nifaulu na nipate maksi nzuri. Kama ni watoto wako wanasoma, lazima watamkie mema kwamba hawa ni vichwa, sio mikia. Hawa watashinda, hawatashindwa. Kama ni kazi, lazima utamke kwamba ninaweza hii kazi, nitafanikiwa tu kwa msaada wa Bwana. Maneno yako yana nguvu kwa sababu yanaumba. Hata Mungu aliumba kwa kutamka. Tunayo nguvu ya kutamka na kuumba kupitia vinywa vyetu. Neno la Mungu linasema mauti na uzima viko katika nguvu ya ulimi, na upendaye ulimi atakula matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo lazima ukiri, utamke. Lakini pia leo tunaenda kuangalia jambo jingine la muhimu, ni kwamba baada ya kukiri, baada ya kutamka, lazima uchukue hatua ya kutengeneza. Chukua hatua ya kutengeneza kile ulichokiumba. Mungu mwenyewe alipoumba kwa kutamka, sura ya pili aliingia kwenye kutengeneza. Hebu tukasome sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akabariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa. Tunaona hapa kwamba Mungu alimaliza uumbaji kwenye sura ya kwanza kwa kutamka, lakini anasema sasa kwamba uumbaji wote ukakamilika na siku ya saba akapumzika. Lakini ngoja tuangalie sasa nini kilitokea baada ya pale. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Unaona, neno la Mungu linatuambia Mungu alipoumba havikuwa vinaonekana kwenye macho ya damu na nyama, vilionekana kwenye macho ya rohoni. Anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka, maana Bwana alikuwa hajanyeshea mvua. Lakini ukisoma mstari wa 11 sura ya kwanza unaona anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda na uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Kwa sura ya kwanza alitamka, lakini sasa baada ya kutamka, sura ya pili ndo anasema kwamba ilibidi ainyeshe mvua, ndiyo vile miche iweze kufanyaje, iweze kuonekana. Lakini anasema tena sura hiyo hiyo ya pili, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wa nchi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kule kwenye Mwanzo 1:26 anasema mwanamke na mwanamume aliwaumba.
Mwanzo 1:26. Ukisoma pale anasema Mungu 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa unaona sura ya kwanza aliwaumba kwa kutamka, lakini sura ya pili akachukua udongo wa ardhini, mavumbi, ndo akamtengeneza mwanadamu, akampulizia na pumzi ya uhai. Hapo ndipo mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo unapokiri na kutamka, kinachofuata chukua hatua ya kutengeneza kile ambacho unakiamini, kile ambacho unakitamka. Akachukua udongo akafanya kazi. Fanya kazi, chukua hatua inayoendana na kile ambacho unakitamka. Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi, uchukue hatua ya kufanya kazi, sio kulala tu. Baada munakiri mimi ni mshindi, mimi napata kiwanja, lazima uchukue hatua. Lazima kama unahitaji kiwanja na umemwamini Mungu na unakiri kwamba nitakapokanyaga na miliki, sasa fanya hatua, chukua hatua ya kwenda kutafuta kiwanja, ujue hata bei ya kiwanja, ili Mungu akupe hela ya kununua hicho kiwanja. Mungu hawezi kwenda kutafuta kiwanja ajue bei, we umekaa tu. Ni lazima uchukue hatua ya matendo yanayoendana na imani uliyo nayo. Kwenye Yakobo 2:17 neno la Mungu linasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo imani yako hata kama utaiamini ya kwa imani ya kuhamisha milima ukakiri, lakini hamna matendo, hiyo imani Biblia inasema kwamba imekufa. Lazima uchukue hatua, usiwe mvivu, usiwe mlegevu, fanya sehemu yako, Mungu naye atafanya sehemu yake. Kuna mtu alikuwa anaamini kupata gari, akaenda kutafuta aina ya gari gani anahitaji, akaenda na kutafuta funguo akachongesha, akawa anatembea nazo huku anapiga kazi, na mwishowe Mungu alimpa gari. Kwa hiyo Mungu atafungua milango ya baraka kupitia kazi zako, au atakukutanisha na watu sahihi. Lakini lazima ufanye homework yako, usikae tu kwa sababu unakiri. Utaishia kukiri na utaona imani kama haifanyi kazi, kumbe ni wewe mwenyewe umekosa maarifa. Pia fanya kazi kwa bidii. Biblia inasema lazima chochote tunachoshika kukifanya tukifanye kwa bidii. Wewe unafanya kazi, unamwamini Mungu kuongezewa mshahara, lakini wewe ni mvivu, unachelewa kazini, ukipewa kazi hukamilishi, unagombana na wabosi wako, hamna kitu kinachoonekana. Sasa Mungu atakuongezea mshahara kwa namna gani? Lazima ujitume, fanya kazi kwa bidii. Vijana ambao mnanisikia, fanyeni kazi kwa bidii, jitoeni kwa nguvu zote. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie kwa bidii. Unamwamini Mungu kukuinua kwenye eneo la huduma, lazima uwe mwombaji, lazima ufanye mazoezi, lazima ujitume, usilale tu eti kwa sababu umeamini vitatokea. Hapana, lazima uchukue hatua. Pia tii neno la Mungu linavyokuambia. Kama unahitaji fedha, neno la Mungu linasema toa kwa ukarimu, utavuna kwa ukarimu. Sasa lazima ufuatilie, uangalie, je, ukarimu unakuwaje? Mungu anaangalia kila alichokupa. Mungu hataki kile ambacho hajakupa. Ukarimu wako utapimwa na kiasi gani Mungu kakupa na kiasi gani unamtolea. Anasema ukitoa kwa wingi utavuna kwa wingi. Kwa lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua. Kama unaamini watoto wako wamebarikiwa, watamkie baraka, lakini baada ya hapo wapeleke shule. Hakikisha wanasoma, hakikisha homework zao wanafanya, hakikisha shuleni wanaenda, na wewe uwe na muda wa kukaa nao, kuwafundisha au kuwaelekeza au kuwasimamia. Kuna wazazi wengine wanajua watoto wakiwa shuleni wa basi yeye yuko busy anatafuta pesa, hana muda na watoto.
Watoto lazima ukae nao, ucheki na madaftari yao, uangalie wanaendeleaje, sehemu ambayo hawafanyi vizuri uwaelekeze au watafute walimu. Usimwachie Mungu kufanya kila kitu. Mungu anafanya sehemu yake, atawapa afya, Mungu atawapa akili, lakini wewe kama mzazi lazima utimize wajibu wako. Usiwe mvivu, usiwe mlegevu. Uhakikishe kwamba unatimiza wajibu wako ili uweze kufanikiwa, lakini pia kuwa jasiri, kuthubutu kufanya mambo makubwa. Lazima uwe jasiri. Tunasoma habari za Musa. Musa kwenye kitabu kile cha Ibrania 11:24. Musa alikuwa jasiri, alimwamini Mungu baada ya kuitwa na Mungu, lakini alikuwa jasiri, alichukua hatua, hakulala tu. Baada ya kuitwa alikuwa jasiri, hakuna mambo ambayo alifanya. Mstari ule wa 24 utasikia kwamba kwani kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akaamua kuachana na dhambi, akachukua hatua. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme. Alichukua hatua, alijivisha ujasiri, akaamua kuondoka kwa mfalme bila kuogopa, kwa sababu alikuwa anajua huko ninakoenda Mungu ameniahidi atakuwa na mimi na kuna kazi maalum. Kwa hiyo anasema, maana alistahimili kama amonaye yeye asiyeonekana. Unaona? Kwa hiyo Musa mwenyewe alikuwa jasiri, alikuwa anathubutu. Wewe unaamini Mungu akupe biashara kubwa, halafu unaogopa kufanya biashara. Wenzio wanafanya biashara, wewe unakiri tu unashinda, pengine unaomba kanisani, hujui bidhaa zinapatikana wapi, hujui genge lenyewe unataka ufungulie wapi, hujui bidhaa gani. Fanya research, fanya utafiti, fanya sehemu yako. Unapofanya sehemu yako kwa uaminifu na sawasawa na neno la Mungu, Mungu atafanya kutimiza ahadi yake na imani yako lazima itathibitika. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo jingine ambalo niliona kwamba nikushirikishe kwamba Mungu anatenda, imani itafanya kazi, lakini chukua hatua, vaa ujasiri, usiwe mwoga, usiwe mvivu, usiwe mlegevu. Hata ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo jitahidi, pambana kwa sehemu yako, Mungu naye atafanya sehemu yake, na kwa imani yote yanawezekana. Na kushukuru sana kwa kunisikiliza na kwa kuangalia kipindi hiki, na wote ambao mmekuwa mkiendelea kufuatilia, ninawashukuru sana, mmekuwa baraka, mnatutia moyo. Na pia wale ambao mnaendelea kutegemeza kipindi hiki kwa kutoa sadaka, Mungu awabariki sana. Utakapohitaji mawasiliano kwa ajili ya kuwasiliana na mimi, namba yangu ni 0755 500 736. Utanipata, lakini namba ya ofisi 0762 208 416. Kama unahitaji kutoa sadaka, tumia namba M-Pesa 0792 500 736. Litasoma jina langu Juliana Mihayo Sweke. Lakini unaweza ukaweka sadaka yako kwenye benki akaunti NMB, akaunti namba 23 11 00 30 510. Mungu akubariki sana. Naomba nimshukuru Mungu, nitamke baraka pia kwa ajili yako. Baba, nakushukuru kwa kipindi hiki na neema uliotupa ya kujifunza. Asante Roho Mtakatifu kwa maarifa haya. Naomba sasa neno hili lisirudi bure, likatimize makusudi uliyolituma kwalo, ukampe ujasiri kila mmoja anayelisikia na kulitazama kuchukua hatua, kufanya kazi, kufuatilia, Chunguza na kuwa na kila kinachohitajika ili wewe Mungu ufungue milango na kubariki. Umesema utabariki kazi za mikono, kwa hiyo bariki kazi za mikono yake huyu mtumishi anayenisikiliza. Bariki anapoingia na kutoka, mbariki mjini, mbariki mashambani. Onekana Mungu ukimhudumia kwa kila namna na kumfadhili. Baba, ninakushukuru kwamba umesikia na kutamkia baraka za Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe kuamini na kupokea ile ambacho umekitarajia kutoka kwa Bwana. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Mungu akupe amani. Mungu akubariki. Mungu akuinue na kukutegemeza. Uwe kichwa sio mkia, uwe juu sio chini, katika jina la Yesu. Na Mungu akupe neema ya kulifanyia kazi neno lake ili uweze kupokea baraka na kuona matunda ya kile ambacho unakihitaji kwa imani, maana kwa imani yote yanawezekana. Asante Mungu wetu kwa sababu umesikia na umetenda. Sifa, utukufu na heshima na kurudishia wewe, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Nataka nikuabudu, roho yangu inatamani kukuabudu.